Mambo vipi Mtanzania, inakuwaje mtazamaji wa Global TV Online? Mimi naitwa Stewa George na kukaribisha katika season 2 ya Mpaka Home, na huku tunakatiza katiza tu mitaa mbalimbali kukuletea wale wasanii ambao unakuwa unawakubali kinoma noma, famous artist, lakini vile vile mtu yote mashuhuri ambaye tutasogea naye mpaka kipande cha home tuweze kujua nini ambacho anakuwa anakifanya akiwa nyumbani. So kama jinsi ambavyo unasikia mdundo kwa mbali huko, au vipi? Tukiwa Arusha pale, Uchali anakaa maeneo ya Ngarenaro, lakini tukiwa Dar es Salaam tumefika mpaka pande za Goba, au sio bana? Nataka tupige story na Dogo Janja, so tunaangalia jinsi gani ya kuingia humu ndani. Maana si unajua machalio wa Arusha, eh? Stick around with me. Odi. Odi, odi, odi. Ah. Kwanza ili geti tu shughuli yani. Sasa sielewi hapa tunaingiaje bana. Odi, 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 odi. Odi. Kwa hii midundo wale wanaweza wakatusikia jamaa. Hatuoni raia kabisa. Sisi tunafanyaje hapa? Oi. Ah, tumeteseka kweli mzee wangu bana. Bana, hapa ndipo ambapo anakaa Dogo Janja. Kwa hiyo tunapiga story tuone kama tutaruhusiwa kuingia ndani ama ni aje. Bana, nakuaje bro? Zuka sana, mambo ni aje?
Fresh, mambo nini?
Bana, tumeelekezwa bana, hapa ndo kwa Dogo Janja bana.
Ya ndio.
Sasa tulikuwa tuna uhitaji wa kufanya naye interview mwanetu.
Da, sijajua kama kuna taarifa, hebu ngoja kwanza nicheck.
Taarifa mbona anazo Dogo Janja baba?
Basi hatuna taarifa make tunakuwa tuna taarifa za kwa mapema. Kwa hiyo sijajua kama kuna taarifa, labda ni check kwanza then nitawaambia.
Tumesikia midundo huko ndo anarekodi ni.
Ah, unajua mambo ya kawaida.
Haina noma, basi tuchekie alafu tujue nakuaje.
Haina mbaya.
Poa poa. Alright, hebu tusikilizie kidogo tuone kama Dogo Janja anaweza kukubali, maana unaelewa tena mambo kushtukiza mpaka nyumbani. You already know. Tunakatiza kila mitaa au vipi, Dar es Salaam na nje ya mipaka ya Tanzania, kuhakikisha kwamba wale ambao unawakubali ndio utawashuhudia kupitia Mpaka Home, kwa sababu sisi tunadondoka mpaka nyumbani kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda fresh. Mimi naitwa Stewa George. Endelea kutulia hapo hapo, usibanduke kwa sababu tuko hapa au vipi eh? You already know. Yeah. Geti moja kubwa amazing, yani mpaka huko. Yeah. Yo kashangaa hapa turuhusiwi kuingia ndani hapa, sitakuwa ni shughuli tena. Tumefunga safari mpaka Goba. Dogo Janja. Bonge ya mnyumba, mulikie bana. Unaona bonge ya mnyumba yani nyumba fulani hivi ambayo. Bana, kwaje kaka?
Na fresh yani.
Wanakuita nani?
Mimi Abdalla.
Abdalla.
Yes.
Abdalla, unajua kwamba Dogo Janja anakaa maeneo haya?
Nafahamu, ndio maana natamani nimuone ila sijawahi kumuona kwa sura. Naambiwa tu yuko hapa.
Ah, kwa nini sasa? Ina maana asalimie hata majirani?
Unajua sisi tunakaa huko bondeni huko, unajua watu kama kushuka huko chini huko sio rahisi kukanyaga kanyaga maji, unaona tumevaa tumekunja suruali. Mimi ndio maana namsubiri hapa angalau hata nimpe hai kama atakubali au vipi, au sio?
Yeah.
Ndio.
Hamna noma, kwa vile tena si wenyewe tunamsubiri, hebu tuangalie inakuwaje ili tuweze kumpa hai kwa pamoja au vipi?
Naam. Sawa sawa, nashukuru.
Haina noma, lakini asipotoka pia inabidi siku nyingine upite hapa unamsalimia bana.
Nitakuja kwa sababu kwanza ni mtu wa nyumbani nasikia, na mimi ni wa nyumbani huko kitaa, basi ndio hivyo.
Nyumbani wapi ukimaanisha?
Kondoa huko.
Ah, mambo ya Kondoa, Warangi.
Kondoa maana nasikia Warangi wa.
Haina noma bana, mimi nashukuru sana mzee wangu.
Ah, poa poa.
Alright.
Haya.
Huyu ni moja kati ya majirani zake na Dogo Janja ambao anakaa maeneo haya, anasema anamkubali sana Janjaro lakini hajawahi muona. Sini kina nani mpaka tumuone. Oyo. Bana, taarifa zinasemaje? Tukaribie. Bana, tunashukuru sana. Sasa kuna shabiki yake mmoja hapa alikuwa anasema anataka kumuona. Bana, haruhusiwi kumuona bana. Kwa hiyo siku nyingine au vipi?
Haya. Haya, haina neno.
Haina noma bro. Ye, kama hivyo tumeingia ndani kabisa. Bana, huyu ni mshikaji wa Dogo Janja, ametufungulia mlango kuhakikisha kwamba tuko ndani huku na tumekuja kupiga story na Dogo Janja. Kwa hiyo Keep your head up, keep your head up. You already know. So kama unavyoona mazingira ya nje ya Koboi. Ndai hiyo hapo. Umeona ndai mzee wangu? Bonge ya ndai hiyo hapo. Hilo alikujaga nayo Global hii nani eh? Kwa noma sana. Kwa kama hivyo viatu vishavulika, tuingie mpaka home tuweze kujua what's pumping. Ladies and gentlemen, we getting in. Odi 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 odi.
Karibu karibu.
What up?
Niaje?
Abdul Kacha.
Vipi baba?
Inakuwaje?
Fresh sana, karibu.
Mzuka mwingi.
Sawa, sawa.
Na Janja inakuwaje?
Fresh buda, niaje?
Mzuka mwingi.
Ah, alhamdulillah.
Ukiwaga nyumbani una chill kama hivi, una home studio ni aje?
Ya, kama hivi hapa kazi zinaendelea, yani nikiona Genius hapa kuna kinachoharibika.
Jamaa anaitwa nani huyu?
Anaitwa Genius Genie.
Genius Genie.
X66.
Ni producer ambaye hatujasikia mikono yake ama bado muda wake hujafika.
Ndo producer ambaye ametengeneza wimbo wangu wa Imani. Bado na imani. So hiyo ana ngoma yake na Ambalulu pia ana ngoma ambayo nimefanya naye tayari kwa release inaitwa Yangu Roho. Pia ni artist pia.
Na yeye pia ni msanii.
Yeah.
Noma sana. Bana bro, inakuwaje?
Poa poa, inakuwaje?
Haina noma. Ulimiti vipi bana na Uchali?
Ah, ni wrong story kidogo. Yeah, ni story ndefu saa.
Sasa alikuamini vipi mpaka kukuleta home studio? Unajua sio kitu cha kawaida au vipi?
Unajua cha kwanza before ya kitu yoyote natakiwa ujiamini mwenyewe. Alafu na mtu mwingine anaweza kukuamini. So that's why nilijiamini mwenyewe, alafu baadaye na yeye akaniamini kupitia uaminifu wangu mimi. Yeah, man.
Bana, kitu kikubwa sana. So watu wanatarajia nini kutoka kwako? Ama ndo ngoma zikiwa zinafanyika hapa zinaenda kumaliziwa kwenye studio kubwa, ama unatisha mwenyewe kila kitu unafanya?
Bro, hapa tunaua kila kitu. Wewe mwenyewe si unaona maajabu.
Maajabu nayo.
Tu hapa kitu inaenda sokoni moja kwa moja. So si kwamba eti tunatoa hapa tunaenda studio nyingine. Labda tutafute flavor nyingine kwa studio nyingine, lakini tunatoa hapa kila kitu alafu tunapeleka sokoni hivyo yani.
Wanasemaga ni home studio. Sasa hii ina utofauti gani yani kila kitu kinakamilikia hapa hapa?
Hii home studio ina maana home studio si ni ile special kwa ajili ya kwako mwenyewe.
Yaani kwamba ukiwa na idea unaweka tu alafu utakuja kumalizia baadaye.
Home studio ni kurahisisha ile kitu unafikiria mwenyewe uifikishe kwa muda huo huo. Lakini sio kwamba kukiwa kuna home studio basi vitu havifanyiki vizuri, vinafanyika vitu vizuri tu yani. Yeah man.
Genius Genie.
Badman.
Acha nimwache kwanza Genius Genie aendelee na mambo yake, si tupige story na Dogo Janja. Dogo, tunakaa wapi bana? Tupige story zetu vizuri kabisa, au sio? Noma sana. Hii PS au? Naweza nikakupiga ama usiamini. Bana, inakuwaje?
Apose.
Kwa majina unakuita nani bana?
Mtabduli.
Abduli. Hamna noma. Bana, ngoja mimi ni chili kwa hapa eh. Kwa hiyo hapa inapigwa PS hapa. Namuona mzee Abacha, inakuwaje bwana?
Poa, mambo ni nini baba?
Bana mzuka, mambo ni gani? Naona rasta zinarekebishwa.
Zinarepewa repewa zikae good. Yeah, maniga.
Kwa hiyo siku hizi unachili na Janja pande hizi.
Yeah, tuko naye maomboy hapa. Tuna chill naye Arif.
Sounds good. Haina noma. So tumetimba pande hizi, Janjaro akiwa home, design kama kuna PS na vitu vingine kibao tu ambao FIFA 20.
20. Tunaongea kama mabingwa humu ndani.
Cheki anavyojitamba sana. Dogo Janja, ukiwa home ni kitu gani ambacho sana unakuwa unapenda kukifanya? Yani, ule muda ambao unahisi ni free time kwako?
Mimi kama unavyoona cycle yangu kwanza ni ndogo. Hao ndio watu ambao ukija utawakuta kila siku. Yaani hapa wamemiss wawili au watatu. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda kukaa na wanangu kama hivi. Kama unavyoona hapo niko na producer wangu pia. So tunaweza tukawa tunarekodi. Muda mwingine kama turekodi tunasikiza muziki, kama hapa tulikuwa tunasikiza nyimbo moja inaitwa Kumama. Ni ngoma ambayo imehit sana humu ndani kwa siku ya leo.
Sawa sawa. Ni marafiki wa namna gani ambao Dogo Janja hawezi kuwakaribisha kabisa nyumbani kwake?
Ambao wana wengi wauza vipindi. Watu wa mafaili ndio watu ambao Sisi tunaishi, tuko privacy sana, ni life letu. Kwa hiyo wale wana hata kusnap snap sana, sisi wanetu wala nini. Sisi watu wa kamera. Sisi maisha yetu yako chini ya maji tu.
Sounds good. Tukiwa E-Town pale Ngarenaro sana, tumekuja Bongo Goba huko, au sio? Huu ni mtaa wako wangapi kuchill kutoka E-Town kuja Bongo? Huu utakuwa ni mtaa wako wangapi?
Unaweza ukawa mwingi sana. Mimi nimekaa sehemu nyingi. Nimekaa sehemu nyingi. Kwa sababu nilipokuja mimi nilikuwa nakaa Kimara Rombo, nikaja nikawa nakaa Manzese, nikaja nikarudi Kimara, nikaa Ubungo. Nimekaa sehemu nyingi sana. Unaweza hata mtaa wa 8. Na mwisho nikaa Mbezi Beach, nikahamia Makongo Juu. Nikasogea Makongo katikati. Sasa niko Goba. Nikarudi Sinza kwanza.
Uliishi Sinza pale? So ushakutana na wamama wenye nyumba kibao tu, au sio? Ni mwenye nyumba alikuletea mikato gani? Yaani mama gani mwenye nyumba alikuletea mikato ambao ukaona du, hii sio kweli?
Unaona goli lile?
Tumefunga uongo.
Unaona goli? Nishangilia kwanza kwa mbwembwe.
Kwani nani hapa ndo mkali wa PS? Bacha hizi nidanganya.
Dakika ya pili goli pale.
Mkali hapa hivi ni Janja, afu nafuata mimi baba.
Hapana, angalia goli, angalia moves hizo. Check.
Bwana we. Ah, mambo ya Janja hayo. Noma sana.
Huyu anaitwa Edinson Cavani, mtu mbaya.
Unashabikia timu gani ya mpira?
Mimi kiukweli mpira sio mambo yangu, ila nacheza sana ili dude. Yani niko in love nalo sana.
Ah, okay, kwa ukiwa na free time ndio vitu ambavyo unakuwa unafanya.
Nacheza sana.
Tulishia pale kwa mama wenye nyumba. Hebu tuambie mikato gani ambayo alikuletea ukaona kabisa hii ni mieyusho kinoma.
Uzuri unajua mimi ni mkarimu, afu niko humble, yani sidhani kama kuna mtu anaweza akashindwa kuishi na mimi. Yaani mtu akishindwa kuishi na mimi atakuwa yeye ndo ana tatizo. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa nikiondoka sehemu, yani mtu mwenyewe anakuwa anapata majozi. Jamani, huyu baba wa watu anaenda. Hizo yani.
Yeah, man.
Lingine lile pale nadhani mnaliona. Nadhani mkosa kosa. Kwa hiyo chenye ambacho kinatokea, nimekuwa niko humble sana.
Yeah, man.
Watu wengi unajua wao wanakariri artist ni watu wenye tabia fulani. Sasa endapo mtu unakuja unakaa na mtu kama mimi, unakuwa unapata picha ya tofauti tena zaidi, kiasi kwamba ukiwa unakaa unaona kumbe hata wasanii wanasingiziwaga tu. Unaona? Kwa hiyo hizo hutokea.
Naona machizi wako wengi sana humu ndani. Nani anasababisha sasa mambo ya diko nini na mitikasi? Ukiwa unacheza PlayStation hapa diko linakuja, nani anasababisha hiyo mitikasi?
Hapa goli nimemkosa. Kama unavyoona humu ndani kila mtu ni mpishi. Unaona bwana, humu ndani kila mtu anajua kutoa vitu.
Wewe unapika chakula gani Janja?
Chai. Chai mimi ni mkali. Kila mtu na kitengo chake. Kuna kitengo cha dagaa, kitengo cha dagaa hapo unampata mtu anaitwa Hamunenga. Huyu hapo anaitwa Ezo Mgode. Kitengo cha dagaa walimaini makange mbadest sana. Ni chief kuka mnoma sana. Alafu ukitaka mambo ya wali fulani bokoboko unakutana na Abacha. Yaani ukikutana na Abacha hamna kinachoshindikana. Yaani mzee wa kutoa boko.
Yeah, man.
Kuna wengine vitengo vyao mu viko vya siri.
Kwa hapa tunacheza kati ya nani na nani?
Hapa anacheza na Abduli, Abduli na Abduli.
Abduli na Abduli. Na yule kule naye pia ni Abduli.
Yule ni Abduli.
Kwa mko ma Abduli wangapi?
Watatu.
Alright, Janja, masaa kadhaa nyuma alopita nilikuwa naangalia Insta story yako, sio? Ulikuwa unasikiliza ngoma kama ya Balozi, Mke wa Mtu ni Sumu, si ndio? Mangoma kibao tu ya zamani. Ni kitu gani ambacho unamisi kwenye mziki wa zamani ukilinganisha na mziki wa sasa hivi, kwa sababu it's been a while umekuwa kwenye game pia?
Kitu ambacho nimemiss kwenye muziki sasa ni identity. Zamani wasanii walikuwa na identity zao, yani ukisikia tunajua Professor J, ukisikia tunajua LWP Majita, ukisikia tu. Siku hizi hatuna identity. Unapata msanii anaimba kama Dogo Janja, Dogo Janja ndiye atataka aimbe kama fulani, yani hamna mtu ambaye ni yeye. Kwa hiyo watu wako wawili wawili sana sana. Yeah.
Unahisi nini kifanyike ili kuwe na identity kwenye game na vijana wengine waje wapya?
Nadhani sana sana kwanza ni mziki hauna challenge kubwa sana. Sasa hii mziki, challenge iko kwenye mziki, challenge iko kwenye kujibrand. Challenge iko kwenye kujibrand, yani mziki imekuwa so mchongo tena, inashika kwenye kama kwenye kipaji inashika namba nyingi sana. Kwa hiyo ndio maana hata unaona ngoma nyingi za sasa hivi hazikai.
Alright, ngoma mpya Nay wa Mitego amekupitia bana, baadhi ya lines anasema ni kama mwaka hivi hujatoa hit, ni kama una stress hivi za Irene Uwoya. Sijui umesikia hiyo ngoma?
Ni mtu ambaye yupo kwenye ulingo wake na nadhani huko ndo alikoanzia, so yupo katika njia yake ya riziki ya kutafuta riziki. Kwa hiyo riziki yake kupatikana ni mpaka kuna vitu afanye ndio aweze kupata. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye waga ni mtu wa kusikiliza vitu na kupuuza. Yule ni mtu mzima, naona bwana, ni brother, labda ana maono yake binafsi, kwa hiyo huwezi kuyapinga pia.
Baada ya Banana kufanya vizuri sana mwaka mmoja kupita, ukaachia Yente na Kishada, unahisi kwamba hizi ngoma zimefanya vizuri kuzidi Banana ama wewe unazipa max ngapi kwako?
Hata sasa ukiangalia show zangu, wimbo ambao huwa nafungia ni Yente, ni wimbo ambao ulikuwa na mapokezi makubwa sana pia. Kwa hiyo mimi chenye huwa nafanya mziki mzuri. Kitu ninachoangalia mimi ni mziki mzuri, na watu nao walenga ni watu gani? Je, nawafikia hao watu ambao nimewalenga? Kwa kama kiafikia, nadhani lengo langu linakuwa limetimia. Kwa hiyo nahisi ngoma yangu imefika kwa walengo ambao walikuwa nataka ifike. Yeah.
Na sasa hivi unaonekana kama uko happy sana na masuala ya mahusiano yako na vitu kama vile, si ndio? Rayvanny ni mwanao sana, tunafahamu kule mmetoka, au sio? Asolins hapa na pale mpaka hapa ambapo mmefika. Yametokea mambo ambayo yametokea, tunaona tu kwenye mitandao. Hivi kwa mfano ungevaa viatu vya Rayvanny, wewe ungemshauri kitu gani?
Mimi bwana naheshimugi sana familia za watu. Kwa hiyo always love, yani love always win. Kwa hiyo nadhani upendo ndo kitu ambacho kinashinda kila siku. Yeah.
Kwa yale ambayo yanaendelea, ina maana mwisho wa siku sasa hivi Rayvanny yuko na stress za kimapenzi, alafu na wewe unaonekana kama una enjoy, au sio bana? Kuna namna tu ambayo inawezekana ukatoa neno lolote bana kwa Rayvanny, tusimwache hivi hivi bana. Akiona anajua Janja aliongea kitu fulani, inawezekana kina namna moja ama nyingine kikamtengenezea na yeye njia fulani nzuri.
Love always win tu, yani ndio kitu kikubwa ninachoweza kusema. Yes.
Haina noma. Unaweza ukatupa story kidogo bana. Unajua watu wengi sana wanakuwa wanaona tu kwenye mtandao na bado story hazijawa zile ambazo tumezisikia kutoka kwa Dogo Janja. Tulimit vipi na Lina?
Da, swali gumu kidogo. Alikuwa mshikaji wangu. Alikuwa mshikaji wangu. Ni mtu ambaye tulikuwa tunafahamiana, lakini hatukuwahi kudhania kama tunaweza tukafikia hatua hii au tukaja kuwa wapenzi. So ni mshikaji wangu sana alikuwa.
Yuko A-Town na wewe uko Dar es Salaam. Mitikasi unakuwa unaifanya sana Dar es Salaam. Ndani ya mwezi mnaweza mkaonana mara ngapi?
Sio ndani ya mwezi, sema ndani ya wiki.
Ndani ya wiki.
Arusha hapo si dakika 55 tu. Tukimuungisha Magufuli, tukaichangia serikali, dakika 55 niko nyumbani. Kwa hiyo
Kwa unakula mwewe sana Mnyamwezi.
sana sana.
Kwa watu ambao tunamjua Dogo Janja na brother yake Abacha, tunaamini kwamba mko tu wawili. Labda ungetuelezea familia yenu nyewe mmezaliwa ngapi?
Familia yetu sisi tumezaliwa wanne, lakini mmoja alifariki, kwa so tumebaki watatu. Anaanza sister, anafuata Abacha, alafu mimi. Yeah.
Kwa nini sasa tunakuona una roll sana na Abacha na huyu mwingine yuko wapi yeye?
Na alishaolewa miaka 11 iliyopita huko. So yuko na mama nyumbani, yuko na mume wake. Yuko Arusha.
Yeye yuko zake Arusha.
Yeah.
Kwa hiyo pande hizi za Goba ni sehemu ambayo ndo makazi ya Dogo Janja milele, ama iko siku moja tu tunaweza tukatarajia tu makazi mapya kabisa ambayo ni ya milele ya Dogo Janja?
Makazi ya milele ni kwa Mungu peke yake. So hapa duniani tupo tu, tuna survive, tunasukuma siku. Mungu analeta neema zake, so inshallah.
Kuna zile za kuhamahama, bado tunaendelea kuhama ama?
Hapana, hapana. Hapana.
Migoba.
Hapana, ni kwa mama nikitoka hapa juu basi sehemu naenda inakuwa ni permanent kabisa. Yeah.
So kwa issue ambayo ilitokea ya Prezzo, na wewe ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao ulitoka na kuweza kuelezea kwamba hakikutokea kile ambacho kilitokea, ilikuwaje? Labda utupe story kidogo. Yeye ndo alikuomba uweze kuambia wananchi kwamba sio kweli ama ni aje?
Hamna, Prezzo ni brother wangu. So hiyo kitu inatokea, imetokea tulikuwepo wote. Naambia mazee, unaona mtandao kuna ambao umebakwa umetoka OC sahihi. Anaambia OC, mbona si tuko wote hapa? Kwa hiyo ilikuwa tunaendelea kwa mara kwanza tulikuwa tunachukulia mzaha. Lakini ilivyoendelea tukaona acha tujishoot tu kitu chetu tupost basi. Yeah.
Alright. So watu wanatarajia album labda kutoka kwa sababu tumeona pia Country Boy ameachia album yake, si ndio? Japo tunaweza tusiende na trend, lakini watu wanatarajia project yoyote ama album kutoka kwa Dogo Janja mwaka 2019.
Swala la album watu wakae tayari kwa sababu muziki uko ndani, lakini tunajaribu kuangalia pia na biashara ya marketing yake iko vipi. Unaweza kuna muda ukawa unatumia nguvu nyingi, una invest kitu kikubwa alafu unakuja una receive kitu kidogo, chochote kile ambacho kinatia moni kile ambacho unakifanya alafu unaona kina faida na una faida nacho. Yaani hata kama unakifanya kwa passion lakini kina faida nacho. Kwa hiyo kama kitakuwa kina faida sana, nitajaribu kufanya research kwa wenzangu ambao wameachiachia album. Nikiona mambo kama ni mazuri, nikipewa platform yake jinsi gani naweza kupata kidogo kitu, basi nitasema inshallah. Yeah.
Mtazamaji wa Global TV Online, na imani utakuwa umeenjoy maongezi ambayo tumepiga na Dogo Janja. Tumekuja mpaka pande za Goba. Cha msingi, endelea kusubscribe YouTube channel ya Global TV Online kwa interviews mbalimbali za mastaa ambao unawakubali. Mimi naitwa Stewa George. Bana, big shout out sana kwa Steve Biko nyuma ya kamera. Holla at your boy.
Unadhani kusafiri ni gharama? Usafiri wa anga utabadili maisha yako. Tunakutafutia tiketi za bei nafuu. Unachohitaji ni kuchagua mwelekeo wako, tarehe ya safari na ofa kabambe kutoka kwa wadau wa usafiri wa anga. Aviasales, tafuta usafiri wa anga wa bei nafuu kabisa upate kujua ulimwengu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.